Majina mimi naitwa Tabia Masud, ni Head of Sales, Marketing and Business Retention kutoka Assemble Insurance Tanzania. Siku ya leo Assemble Insurance tumekutana na wadau wetu hususan mawakala wa bima kuitambulisha product yetu mpya ya bima ya afya inayoitwa Bronze Jamii. Bronze Jamii kama product ni product ambayo inalenga kumkava au kutoa huduma ya bima ya afya kwa kila Mtanzania. Ni mfumo rahisi sana kwenye upande wa matumizi, lakini pia kwenye upande wa gharama. Na kwa kupitia mfumo huu wa Bronze Jamii, Watanzania wengi watapata fursa ya kupata bima ya afya ambayo itawakava endapo wataugua magonjwa ya kulazwa ama magonjwa ya kutwa, lakini vile vile bima hii inatoa faida ya matibabu ya uzazi ama kwa lugha nyingine maternity benefits. Tunavyo vituo au mahospitali zaidi ya 150 ambao watu wanaotumia kadi hii ya Bronze Jamii wanaweza kwenda na kupata huduma za matibabu. Ni mfumo rahisi sana na gharama yake ni nafuu, kwamba kwa mfumo huu gharama ya ada ya bima kwa mtu mmoja inaanzia shilingi 360,000 kwa mwaka, lakini mafao yake yanaenda mpaka milioni 23 kwa mtu mmoja kwa mwaka kwa mafao ya kulazwa.
Naitwa Arthur Mdolo. Mimi ni meneja ya biashara endelevu kwa insurance ya Assemble. Assemble ni kampuni ambayo sasa hivi imebadilika, ilikuwa inaitwa AAR Insurance na sasa hivi inaitwa Assemble. Imekuja na product mpya inaitwa Bronze Jamii. Hii ni kuangalia mahitaji ya mteja ambayo yamejitokeza kwa muda mrefu na sasa tumerespond. Sasa kurespond kwake tumechukua product ambayo inalenga watu pia wa kati na wa chini zaidi, ili kuweza kupata watu wengi sawasawa na sera pia ambayo inaenda kuzinduliwa ya mwezi wa 8 ambayo bima inasema bima kwa wote. So in line with that initiative ya Tanzania, basi tumeona na sisi tuweze kupata huduma ambayo itaenda kwenda kwa affect wale watu wa chini kidogo. Kwa hiyo bima yetu inauzwa kwa ada ya kiasi cha shilingi za Kitanzania 360,000 ambayo ni affordable kwa watu wengi sana wa Tanzania, na inatibu matibabu, ina mafao mengi. Mafao kati ambayo yanatibu kwa outline tu kidogo ni matibabu ya kutwa, matibabu ya kulazwa, matibabu ya magonjwa sugu, ya matibabu ya wazazi unapopata delivery na mengineyo mengi katika nimesema. Kwa hiyo ni product ambayo imeenda kuangalia Tanzania inahitaji kitu gani na imeenda kurespond katika mahitaji yake.
Kwa majina naitwa Grace Patrick Kawisha, natokea Letshego Bank ambao nafanya kama bank insurance officer. Sababu sasa hivi tuna kitengo cha insurance kama benki ambao tunaruhusiwa kufanya kutoa bima. Ukiangalia product ya ambao Assemble wameizindua leo, naiona kwangu inakuwa very affordable kwa wateja wangu. Considering product ambazo mimi nauza benki sana sana natoa mikopo kwa wateja wangu wadogo wadogo ambao mimi the minimum loan ambao naweza nikatoa ni mpaka milioni 5. Sometimes I can go up to milioni 2 kwa wateja wangu. Kwa hiyo imagine nampa mteja milioni 5 alafu namwambia naweza kukupa bima mpaka 360,000. Kwangu inakuwa it's a very affordable na kwake anaona ni product ambayo anaweza akaimudu kwa gharama, considering sasa hivi maisha ya kila Mtanzania na sasa hivi pia life imekuwa a bit competitive, maisha yamekuwa like very expensive. Kwa hiyo ukimwambia mtu okay, unapata bima ya 360,000, mtu anaona yes, now this is something that I can go for it.
Kwa jina naitwa Aliasgar Somji, nafanya kazi Impex Insurance, ni General Manager wa Impex Insurance. Bima ambayo hiyo wameintroduce nani wakina Assemble, naona itatusaidia kuuza mitaani because naona premium zake ni nafuu, inaweza kusaidia watu hata kwa kiwango cha chini kuchukua bima ya medical ambayo kawaida si tunajua medical huku Tanzania na kote duniani ni gharama zake ni kubwa sana. Kwa kupata products kama hiyo inaweza kutusaidia hata kiwango cha chini ambayo wanaweza kufaidika na hizo medical insurance na wakapata huduma kwa bei nafuu.
Naitwa Amir Kiwanda, ni mwenyekiti wa chama cha washauri wa bima Au kwa Kiingereza wanaita Tanzania Insurance Brokers Association. Na leo tulikuwa hapa, walikuwa hawa kampuni ya Assemble wana launch au wanazindua products mpya ya bima ya afya inaitwa Bronze Jamii. Kwa kweli ni kutokana na wasilisho lililofanyika kwenye hili kongamano ni kwamba ni bima ambayo inawezesha watu wa kipato cha chini, cha kati tuseme na cha chini kuweza kupata huduma ya bima ya afya kwa sababu yake ni nafuu kuliko bima ambazo tumezoea.